Hivi karibuni niliona uliposti nyimbo ya HARMONIZE Attitude na ukaandika caption ndefu sana na nzuri sana. Niambie kuhusiana na nyimbo ile na wewe ulipokeaje?
Kwanza mimi nimpongeze HARMONIZE. Ngoma nzuri. Kikweli kabisa. Na nimwambie tu asiadaike na watoto wadogo waroso huduma. Unajua mtoto ukimwona mtoto wa kiume anaongea ongea ovyo, nyimbo mbaya, si huyo babake alimsusia huduma. Sawa, eh? Kwa mwanaume ambaye mwenye fikra unaona unampongeza. Amo yule alipokuwa na sasa hivi alipokuwa hapa kabadilika. Ukiangalia ukisikiza ile ngoma kabadilika. Kwa hiyo maana unajua jinsi gani HARMONIZE amekuja kivingine. Kwa hiyo mimi ndio maana nikampongeza. Mimi sio mnafiki bro. Mimi sio sigara kali, mbele navutwa nyuma navutwa. Mimi niko natural. Naongea kitu ambacho kiko for washa. Sina degedege, siogopi, siyumbi. Siogopi nzi wa Kigali wala nzi Kigoli. Kwa hiyo mimi napendaga kusemaga ukweli. Ile nyimbo ni nzuri na nyimbo kajitahidi mule ndani kwa sababu ana mafundi. Unaona vizuri, ukiachia mbali ya Chibaba ndugu yangu ana kiuno, lakini pia muziki anafanya nini? Anaujua, maana ana kiuno kama vile mchezo show wa kudo. Lakini pia Awilo ni mtu ambaye mkongwe. Kwa ngoma kali. Na sasa hivi hata ukienda kwenye maharusi kwenye nini ngoma inachezeka. Kwa ukweli tuseme. Niambie wewe, baada ya ile ngoma kuna ngoma gani nyingine unataka kufananisha nayo? Ipi? Nakuuliza wewe, ngoma ya HARMONIZE, niambie ngoma gani nyingine ambayo unaweza kaifananisha kwa sasa hivi ambapo tumetoka kwenye kipindi hiki cha maombolezo, ngoma gani nyingine unaweza kuiweka bato? Ipi? Hakuna. Wacha unafiki, hakuna. Unaona hakuna ngoma ambayo zaidi ya HARMONIZE. Kwa hiyo tuzungumze ukweli, mimi sio mnafiki. Unaona mimi nazungumza kitu cha ukweli, akinitibua namtibua. Akinisafisha namsafisha. Ndio maisha yangu alivyo. Mimi kwangu andudu andada. Kwa hiyo ngoma ya HARMONIZE ngoma kali na ngoma ambayo imekwenda kufunga rekodi. Angalia viewers wale. Angalia vitu vinavyoenda vile. Kwa ngoma amefanya kitu kizuri, tumpongeze. Mimi mtu akifanya kitu ovyo namwambia, kwa sababu mimi sitaki ni za uongo kwenye maisha yangu na siogopi chochote. Sio sikumuogopa mtu akinama rojo akinuka tope. Simuogopi. Lakini napenda kuheshimu. Lakini ngoma kali ya HARMONIZE ifanya ngoma nzuri.
Okay, na story kuhusiana na HARMONIZE tumeona mapema ya leo kwenye ile tattoo ambayo alichora herufi ya Kajala kabadilisha pale kaka Konde Gang.
Ya Kajala, ameweka Konde Gang.
Comment yako ni ipi?
Mimi nimeona sawa, ila tu mwisho wa siku namwambia ndugu yangu mwili sasa utachafuka. Mwili tena utakuwa kama vile shamba la mpunga. Kwa sababu kila sehemu tena kuna tattoo. Lakini moja hapo, unajua kabla ya kufanya maamuzi unatakiwa kufikirie kitu ambacho kipo. Je, akimpata mwingine ajiulize atamchora tena? Na akishaachana naye atafuta tena. Mwisho wa siku mwili utakuwa kama vile bako chakashata. Unaona vizuri? Mwisho wa siku mwili utakuwa kama vile samaki wa ifakara mwenye mialama alama mwilini. Kwa hiyo akae chini afikirie, mapenzi sio tattoo. Mapenzi sio tattoo. Tena yeye naomba nimwambie Makonde, mapenzi sio tattoo. Hebu jaribu kutulia chini, sema na hisia zako, sema na moyo wako. Tafuta mtu sahihi kwenye maisha yako. Maisha yaendelee.
Nadhani aliwahi sana kuchora tattoo ya mpenzi wake. Aliwahi sana kuchora tattoo ya mpenzi wake.
Sasa yeye mambo gani mapenzi yenyewe yako wapi? Kama amesoma albadili. Hapa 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 ambwi mbwi mbwa. Ambwi mbwa. Kuna nini? Eh? Wewe umeona ndio maana ukaambiwa ngoma nyingi, ngoma ikilia sana mwisho wa siku inapasuka. Ndio yale tuliyoona. Wametufanya kutrendisha mjini hapa tu, kila mtu mama kutenda huku tuende kule baby baby kuwekeana maua, maua kaekewa maiti kablini itakuwa wewe. Kiko wapi ile?
Hapo kwenye Baby Baby kwanza kabla sijakuacha Dr. Kumbuka, Baby Baby, story ambayo imekuwa kubwa ni kuhusiana na ndio nimeongelewa na watu wengi vile vile kuhusiana na wewe kuitana baby na Juma Lokole. Kila mtu amepokea kwa tafsiri tofauti. Niambie kuhusiana na hiyo.
Kwa nini ukisikia mtu umemwita baby unaisikiaje?
Hasa kwa mwanaume kuitana baby.
Kwani baby wewe maana baby nini?
Baby mtoto.
Sasa wewe unashangaa nini sasa? Nyinyi mmetafsiri nini?
Kwa watu ambao wametafsiri vingine tofauti.
Akaende akarudi kama mwanaume aende tena Jadoro Nyago akafundwe, akaambiwe, na kama mwanamke msungu aende akaambiwe na wakubwa zake.
Kumbuka baby na mabusu.
Kwa nini unaogopa nini? Cha ajabu nini? Wewe unachogopa nini? Cha ajabu nini? Wewe nikikuta mimi baby wewe nani yangu? Si baby maana yake nimekuuliza umesema mtoto. Basi yule mtoto pia nilimuita vile baby. Fawaksha mambo yaishie hapo. Msierefushe mambo kama vile tena mkojo wa asubuhi, sawa?
Yes, bana, kama ambavyo unaona mbele yangu tupo na Chawa Gegedu mwenyewe, Dr. Kumbuka, dokta mwenye dokta zake. Mambo vipi?
Mambo safi.
Salamu alaikum kwanza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vinapanda?
Vinapanda alhamdulillah, saumu tuko saumu makuburi. Inshallah Mwenyezi Mungu anatusongesha.
Kumbuka siku hizi unang'aa ndugu yangu.
Asante. Najua tu unanichokonoa lakini asante.
Pesa inakung'alisha.
Kawaida tu, ali Uislamu nadhifu, Uislamu ni kitu safi. Kwa hiyo ni moja wapo ya kitu ambacho kiwa msafi. Umaridadi wa umaskini shekhe. Kwa hiyo usiangalie wewe unajua hela, mwenye hela asemi. Kwa hiyo mimi binafsi nashukuru Mwenyezi Mungu maridadi wangu ndio maana unafisha umaskini.
Leo tumekutana kwenye tukio la ufunguzi wa duka na hata unafahamu vizuri mwenye duka hilo, labda kwa Watanzania ambao wafahamu, ningependa umuongelee kidogo.
Kwanza Shema kama Shema ni mwanamke ambaye mpambanaji, mwanamke wa shoka, mwanamke mwenye uthubutu. Lakini pia Shema ni mwanamke ambaye hakukata tamaa mpaka leo kuweza kufungua duka lake. Ukisoma pale unakwambia Shema nini ile product general supply, unaona vizuri, kitu kizuri.
Na mimi nimpongeze kwa sababu amekamilisha ndoto yake katika moja hapo ndoto zake. Kwa hiyo leo umefanya kwa nichukua namba hii kwa nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wa Dar es Salaam, hata nje ya mikoa. Njoo sasa hivi ujione product nzuri za Shaimaa hapa Free Market. Ukifika tu hapa ground ya chini, utafika hapa utapata product nzuri za Shaimaa, mambo yatakuwa hot hot, mambo yatakuwa ready made.
Chawa Gegedu.
Chawa Gegedu nambari 1.
Okay. Wewe ndio kiongozi wa machawa wote.
Mimi ndo kiongozi. Hamna chawa yote anaweza kaingia mikoa chochote kile. Si kwa mdomo, si kwa brand, si kwa hela, sio kwa chochote, kwa nyodo, kwa kipato. Yaani mimi niko kama kabati la fomeka yani. Umenikuta niko tayari unanichukua tu na kuniwekea nguo.
Wewe ni nani sasa hivi ambaye unamfuatafuata nyuma sasa? Na mimi ni machawa ni watu ambao wanamfuata tu tajiri nyuma na nini?
Unasema?
Upo nyuma ya nani?
Ah, mimi uchawa wangu tofauti na wale ambao wanafuatana nyuma mtu kama vile mifuko ya jinzi, hapana. Mimi uchawa wangu ni mtu ambaye anazungumzia kitu. Labda hapo waelewe. Mimi uchawa wangu sio kumfuatafuata mtu nyuma, mtu akujimomba faa, sijui no. Tajiri naomba 10,000, naomba 20,000, no. Chawa wangu na support sehemu ambapo naona kwamba na mimi nina manufaa. Kupitia wewe ninachokutumia, mimi nikisema kwamba sawa mimi chawa vunja bei, chawa wa Fred. Kama leo chawa Fred ninanufaika kupitia Fred vunja bei. Kwa hiyo na mimi sio machawa wengine waliopita siku ya siku wamekaa mpaka leo mbaki na midomo tu kafu niko la choo. Cha msingi hawana cha maana. Kuwa chawa kwa mtu lakini uwe na wewe unajiwekea rasilimali zako za kesho za kutegemea. Kwa hiyo chawa wangu mimi kwa mtu siku na mimi shamba Fred, sio mimi nitakuwa chawa kwa mpaka lini? Na mimi naomba kiduka cha chawa.
Usiambie unataka kuomba duka kwa
Tayari na linaanza kufanya, lishafanya decoration, linamaliziwa, nadhani kwenye chungu, nadhani chungu 28 27 litakuwa liko wazi.
Freddy kasimamia mchongo wote huo.
Sasa nini maana uchawa? Hao unamwona yule anaomaoma kama matajiri wengine hao wanakupa tajiri kutumia 30,000 anakunadi. Yule hana omaoma, hana omaoma, hana UTI, hana kipanda uso, hana degedege yule. Ndio maana sisi tukae kwenye wachawa gegedu. Kwa hiyo Fred yuko vizuri. Kufungua kiduka kile changu mimi cholifungua, maana sio duka, kiduka. Kwa sababu mimi nahisi kwamba duka kubwa lakini kwa kile jambo nini dogo. Kwa hiyo maana ile kulifungulia mimi ile duka ile naona kitu cha kawaida sana. Amethamini uwepo wangu wa chawa gegedu mwenye kichwa kikubwa kama Spika Msondo. Wewe unafanya mchezo ni na Fred. Acha kwa sababu hao mataji wengine wanakupa kitu wanakusimanga. Tajiri unatakiwa kwanza utoe kitu kwa roho yako swafi. Ndio sifa ya utajiri.
Tajiri, kuna tajiri yote ambaye ashatoa kitu kukupa wewe kitu afu baadaye akakusimanga?
Sijamuona kwanza, usha kuna mimi chawa nimekuwa chawa tajiri mwingine. Tajiri ndio umeelewa tajiri chawa wa kwanza nilikuwa chawa Majizo. Tajiri sasa hivi nimekuwa chawa nani? Wa Fred Sport Club. Ndio chama la wana sasa hivi. Kuna nini?
Dina, habari?
Poa.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Vinaenda?
Ah, vyaenda.
Okay, tuambie kuhusiana na mwanadada huyu ambaye amefungua duka lake leo na kwa sababu tumekuona kwa kusimama kama mwanamke wa shoka na umekuwa ukiwapambania wanawake wa shoka. Tuambie kuhusiana na Shaimaa.
Shireen, okay. Shaimaa ni miongoni mwa wanawake ambao wapo katika club zangu za wanawake. Wako Mwanamke wa Shoka Club, yuko club ya Sisterhood, na kule tunakuwa tunashirikiana katika mambo mengi sana ya kijamii, kibiashara na vitu vingi, vitu vingi. Kwa hiyo alivyokuja akasema anafungua duka lake, tumsupport. Kwa hiyo tumekuwa tukimsupport since day one, toka anaanza kupata frame, kutengeneza, kufanya nini, yani vitu vyote muhimu ambavyo alikuwa akifuatilia mpaka hata watu wengi kwenye klabu wamemsaidia hata kupack vitu, kupanga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo sisi ni wachache ambao tumekuja kupresent, wengi ambao hawajaweza kutokea. Hatimaye yeye kuweza kutimiza ndoto yake ya kuwa na duka lake la bidhaa za usafi. Pia mimi ni mdau wa usafi, napenda wanawake wanaojituma, lakini pia usafi ni muhimu, wa nyumbani, wa vyoo, everything kuhusu hygiene ya nyumbani au ya wewe binafsi. Mimi kwangu ni sehemu yangu ya shughuli zangu za kila siku. Kwa hiyo ndio maana niko hapa kumsupport kama mwanamke, lakini pia mwanamke ambaye yuko katika zile club zetu za wanawake ambazo nimezitaja.
Hivi definition ya mwanamke wa shoka ni ipi?
Ni ndefu sana, ni ndefu sana, lakini ni mwanamke mpambanaji anayejitambua. Kwanza ukishaanza kujitambua ndio utaweza kupambana. Na hata unapopambana lazima ujue unapambania nini. So nasikia jamani wanawake tunapambana, mnapambana na nani? So ni mwanamke mpambanaji, mtafutaji, anayejitambua, anayejielewa, mwenye ndoto, anayeweza kujipigania yeye, jamii yake, familia yake na taifa zima kwa ujumla. Yeye akiwepo hakuna kinachoharibika. Yeah, hiyo ni kwa ufupi.
Okay, kuna siku nilikuwa nafuatilia kipindi cha Uhondo na of course mlikuwa mkiongelea mambo ya wanawake, na kwenye kipindi chenu kama ambavyo tunajua kuna Swebe na kuna Dr. Kumbuka. Nilisikia uliwafukuza kwenye kipindi na kila mtu aliongea vile ambavyo yeye anajua kwa wamefukuzwa labda kwa sababu wao ni wanaume na mlihitaji ile muongee kama wanawake. Niambie ilikuwaje na mpaka sasa ndio wamerudi.
One thing ni kwamba Utangazaji wa radio unahitaji creativity. Na katika creativity ama ubunifu kunahitajika sanaa. Mimi naambiaga watu utangazaji ni sanaa. Yaani sisi utangazaji ni kama waigizaji tu. Kwa hiyo kuna nyakati inabidi ufanye jambo fulani ili kufikisha ujumbe. Na nafikiri kuna watu wengi hawakuweza kuupata ujumbe kwa sababu Watanzania wanapenda umbea. Hawakupata message. Mtu ambaye amefukuzwa kazini, si ndio? Kanichapa, nimemfukuza na kasimamishwa. Sasa inakuwaje page zile zile za EFM zimposti? Yaani ziposti tukio la fujo kama zile ofisini, la utovu wa adabu. Inawezekana? So you need to read between the lines ili uweze kuelewa ujumbe uliokuwa unakusudiwa. Ukifuatilia vizuri, 2 days baadaye tulilaunch kampeni yetu ya mwanamke wa shoka.
Ndio maana mkawafukuza kwenye kipindi Dr. Kumbuka na Swebe kwa.
Kwa sababu walikuwa wana misbehave. Walikuwa wana misbehave, kwanza wanachelewa. Umeona? Na Swebe yeye alichofanya alimjaza mwenzie. Yaani kumbuka hata kuwepo mimi nikisema kwamba amjielewi, mjue hichi kipindi mtatuachia wenyewe wanawake. Kwa hiyo kumbuka alivyokuja akamjaza upepo. Sasa ile nafikiri ilikuja katika hali ya utani, alafu baadaye tukaona ngoja tuifanye kama iwe kweli basi. Umeona? Lakini it was namna ya kisanaa ya kutuma ujumbe kwamba mahali ambapo mwanamke yupo, mwanaume ukiwepo, usiposhika usukani vizuri tunakuweka pembeni. Na ndio tuka launch kampeni yetu ya mwanamke wa shoka sasa waoneshe. Yeah.
Okay, mimi nikushukuru.
Asante sana, asante.
Okay, bana, huyu ambaye unamwona mbele yetu ni CEO na of course leo kama ambavyo unaona hizo clip ambazo zinatembea ni ufunguzi wa duka kubwa kabisa au zuri naweza nikasema, na huyu ambaye unamwona mbele yetu ndio CEO mwenyewe. Habari?
Salama za kwako?
Safi mzima.
Mzima kabisa, alhamdulillah.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Okay, kwa Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi angependa kukufahamu ni nani na duka lako linadili na nini?
Mimi naitwa Shamsia, wengi wanapenda Shaima, ni CEO wa Shairan Products and General Supply.
Okay. Okay, ambayo inadili na
Sisi tunadili na bidhaa za usafi, ni mtengenezaji wa sabuni za maji, hand wash, multipurpose, size cleaner, zote zinapatikana hapa na vitu vyote vya chooni.
Okay, huyu ambaye anakuangalia sasa hivi anajiuliza duka liko wapi na nafikaje?
Duka hili liko Dar Free Market na unafika kabisa kwa uhakika kwa sababu lipo katikati. Wategeta, wa Msasani, wa Masaki, unafikika.
Okay. Tumeona stories za mjini of course, unajua kwenye mitandao story ni nyingi sana, kila mtu anaongea vile anavyojua yeye. Wakiona mtu amefunguliwa duka basi watasikia danga na nini. How do you take hizo comments kwa wewe ambaye sasa hivi umefungua duka lako na of course watu wanakuangalia sasa hivi wanakuona kiumbo ni mtu mdogo mdogo na maji.
Actually mimi ni mke na watoto wawili. Ehe. So sio kila mtu ambaye anafungua kitu kwamba amefunguliwa na danga. Kuna wengine wanajishughulisha, wanapenda kufika mbali. Kwa hiyo wasiweke hayo mawazo. Lakini unajua binadamu ukifanya jema watasema, ukifanya zuri watasema. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa ufocus tu nini unataka na kujitambua. That's it.
Okay, wakati nafika hapa kuna mtu alinong'oneza na akanionyesha shemeji akasema umeona shemeji ndio shemeji yetu yule. Nikamwangalia nikaona kwa muonekano anaonekana ni mtu mzima sana kukuzidi wewe. Ningependa kujua kwanza mumeo ana umri gani na wewe una umri gani? Tuibie siri, unajua sisi wambea hatunaga dogo.
Mimi mume wangu tumepishana miaka 30. Ehe, yeye ana 65, mimi na 33.
Okay. Ni miaka mingi sana.
Kabisa.
Okay.